Juma.
Ni kweli.
Kwa sababu unapinga kwa sababu wanaamini taasisi yao iko hivyo, lakini Juma ushafanya research, unafahamu nini unakizungumza kwenye maiki.
Unapinga kitu cha nani?
Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mpira, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mpira wetu unakuwa sawa. Mimi nafikiri alitakiwa ajitathmini. Yaani unajua kuna muda hata wewe mwenyewe unahoji Juma. Yaani ni sawa hapa tuambie kwamba bwana kesho Crown Sport mje hapa matumbo wazi mfanye kipindi. Hata kama ni amri unahoji nyi vipi? Yaani tunakunyaje hatujavaa nguo? Unaelewa?
Kwa sababu kuna mtu kama Magunga pia hapo.
Yes, unaelewa. Lakini wewe afisa habari unaambiwa nenda kaseme gari imefika. Shehe. Na wewe unaenda unatuambia kwamba wachezaji kwenye press
Yaani mimi jana nilimuona Christina
Wewe kwa mfano akifukuzwa kazi utamlipa?
kaenda.
Nafikiri Ashraf,
No, sasa ndio watu wa mpira wanatakiwa kunyooka, yani wao wanazungumza ukweli.
Kaka.
nafikiri kuna sehemu naweza nikaa tofauti kidogo. Inawezekana maafisa habari kuna namna wanavuka mipaka, lakini kwa asilimia kubwa huwa anakisema kile ambacho ameambiwa akakiseme.
Okay. Okay.
Basi hii ndo tulikuwa tunasema hapa.
Unanielewa? Na hakuna mtu ambaye anapenda kudanganya umma kirahisi tu.
Sure.
Kwa yule jana
Wanapenda bana.
Sasa
alivyosema kwamba timu iko hotelini ni kwamba ile unakuta uongozi
Sikiliza nimalizie juu.
Tumsikilize
tuna dakika moja hapa ndio maana na tuna mechi nyingine ya JKT hapa na Pamba.
Yeah. Yeah.
vyote tunamalizia.
Kinachotokea ni kwamba inawezekana kuna changamoto ambazo zilikuwa ndani ya taasisi na viongozi wakamwambia, bwana, ukienda kufanya mahojiano na waandishi wa habari, statement inapaswa kuwa 1 2 3. Huwezi kwenda pale ukaongea tofauti na kile ambacho mmekubaliana ndani.
Kwa tumseme nani, viongozi waliomwambia au yeye anayetuambia?
Wao viongozi Tabora.
Yeye anayetupa taarifa sisi.
Yule si ni picha ya taasisi?
Yeye sasa.
Yeye ndo anayetupa hiyo taarifa.
Unanielewa? No, yani si mimi ndadili na taasisi nzima kwa sababu ni mwakilishi wa taasisi.
Yes, na hapo nakubaliana na wewe Magunga hapo uliposema kwamba inawezekana wakawa wanajiongeza, si ndio? Kwa hiyo ukijiongeza ukazungumza kitu ambacho hakina maana, viongozi wanasikia. Si tunakuita Juma kwamba Ashrafu ulichozungumza leo sio sawa.
Bwana huyu jana mimi nimemsikia kabisa anasema wametenga bilioni 5 za usajili. Yaani hata hajamaliza akacheka. Yeye mwenyewe kashtuka.
Najua haiwezekani. Yaani utenge bilioni 5 watu wanadai.
Bilioni 5 usajili tu kwa vilabu vikubwa Simba na Yanga pengine na Azam hawana hiyo bajeti ya kusajili bilioni 5. Tabora anatoa wapi? Wana kesi kila siku huko kafu kaka. Wanafungiwa. Kuna wachezaji wao taarifa tunazo kwamba wanadai. Unaelewa? Ni swala la muda tu. Leo hii unakuja unatuongopea watu. Ifike hatua tu tunaheshimiana Juma.
Kabisa ni dakika 2 zimesalia kabla ya saa 4.